Mjaribu shetani
Alimjia,
na kumwambia maneno haya.
Sikiliza.
Mjaribu shetani
Alimjia,
na kumwambia maneno haya.
Sikiliza.
Shetani alianza kumjaribu hivi:
Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate.
Yesu akamjibu,
Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu.
Shetani aliendelea kumjaribu tena na kusema,
Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, naye Mungu atakuagizia malaika zake.
Yesu alimjibu tena,
Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Kisha Ibilisi alimpeleka kwenye mlima mrefu na kumwonyesha miliki zote za ulimwengu na kusema,
Hayo yote nitakupa ukianguka na kunisujudia.
Ndipo Yesu alimwambia,
Nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako.
Yesu alimshinda
Kwa neno
wala sio
wala sio vingine, kwa neno mjue.
Hapo
Hapo tunajifunza ushindi wa Yesu katika jaribu lake, yeye alishinda.
katika Yesu
Yesu alimshinda kwa neno pendwa, wala sio vingine, kwa neno mjue.
wala sio Hapo
Hapo tunajifunza ushindi wa Yesu katika jaribu lake, Yeye alishinda.
katika yeye alishinda. Ah.
Mpendwa, ujifunze. Yawezekana jaribu lililo kushinda ni utapeli. Mpendwa, ujifunze. Yawezekana jaribu lililo kushinda ni uzinzi. Mpendwa, ujifunze. Yawezekana jaribu lililo kushinda ni ndoa yako. Mpendwa, ujifunze. Yawezekana jaribu lililo kushinda ni utapeli. Mpendwa, ujifunze. Yawezekana jaribu lililo kushinda ni uzinzi. Mpendwa, ujifunze. Yawezekana jaribu lililo kushinda ni ndoa yako.
Tuwe wasomaji
Kwa neno la Mungu
likae ndani yetu
kwa
Kirejareja. Hapana, sio kanisa la kuonekana kirejareja. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hili ni kanisa lililokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sio kanisa la kukaa kirejareja. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu na uamsho mpya kama nyakati za mitume. Sema amen. Lakini uamsho utakaposhuka, wengi watachanganyikiwa. Hata walioomba wengine watachanganyikiwa. Juzi nilikuwa nahubiri, nilikuwa nimealikwa na kanisa la Holiness. Unaposikia niko hivi, mara nyingi Mungu aliponipa mzigo upya baada ya awamu ya tisa, nilipolishwa sumu ya tisa iliyonisababisha kukatwa nyama za utumbo, iliyonisababisha mpaka kufanyiwa operation njia ya haja kubwa. Nimeungua vibaya mno, damu zinatoka ovyo. Sema hufi, nataka nikutume upya. Mungu ni wa ajabu. Miaka 35 sasa natuma upya, nimeshakuwa mzee. Nafikiri hiyo sio si kazi nyepesi, si kazi ngumu sana hiyo. Nilipokuwa nimekwisha pona kama Mungu alivyosema, nakumbuka nilialikwa na kanisa la FPC Nzega, nikagoma, nikakataa. Nimemaliza mwaka mzima tunasumbuana nao, mtumishi, tunaomba uje. Nawaambia hapana, siji. Kilichofuata nakumbuka usiku wa saa 7, mwaka umeisha, mbingu zilishuka. Nimelala, watu waliolala chumba kingine kule, nilisikia mtu ananena kwa lugha usiku wa saa 7, ananena kwa lugha. Wale wasiomkubali Roho Mtakatifu wanamkubali hapa mdomoni tu, wasingeweza kuamini. Ndugu, hajui mipango yangu, hajui kwamba nilishagoma kwenda kuhubiri dhehebu lingine, niligoma. Nikasikia yule mtumishi ananena kwa lugha, mwisho akatafsiri, mbona nimekutuma ukakataa, unataka nini? Unafikiri wale waliokuita ama wale wanaokuita ni wao ni huru wa kuita? Mbona wamekuita umegoma, unataka nini? Nakwambia ilikuwa kazi, haikuwa kazi ndogo. Mwisho Roho Mtakatifu akaniambia hivi, makanisa mengi nimeyaweka mbele yako, na ole wako uje ubague dhehebu hata moja. Watakao kuita wote nenda, utakapobagua nitakupiga bila huruma. Ile sauti ikaishia hapo, kulala tena mpaka asubuhi. Nilipoamka ilibidi tu nioshe maelezo, nikawapigia watu wa Tazengwa, jamani, niko tayari, naomba mnisamehe kwa usumbufu, niko tayari, nitakuja. Nilitoka kwenye mkutano huu wa TAG nanyosha kuja Nzega mjini, nikahubiri, na wakati ule alikamatwa malkia wa wachawi, kipindi tu cha miaka 17, kimeishi miaka 14 kuzimu, kikakamatwa, kimekuja kwenye mkutano, kikawekwa mbaroni na siri zote zikapasuliwa mahali pale. Aliongea vitu vya ajabu vingi, mpaka siri za watawala wengi. Basi kwenye mkutano ule haikuwa kawaida. Nilimwogopa Mungu. Juzi nikiwa nahubiri kanisa la Holiness Urambo mji, Mtakatifu alishuka kwa viwango ambavyo hata mimi kidogo nilichanganyikiwa. Mungu hana uzoefu na Mungu hazoelewi. Hakuna cha kusema mimi ni mchungaji wa miaka mingi, mimi ni askofu sijui wa nini na nini. No, Mungu ni mpya nyakati zote. Asifiwe. Cha muhimu tu ni kulitii neno na kufanya mapenzi ya Mungu. Mpo mwaminifu katika yale uliyoyatamka mwenyewe wakati ulipomwamini Yesu. Uwe mwaminifu mwimbaji. Basi muwe waaminifu katika yale mliyoyatamka mlipotubu. Uongozi wa mama, muwe waaminifu kwa yale mliyoyatamka wakati mlipookoka. Kanisa, muwe waaminifu wakati kwa yale.
Mliyoyatamka wakati mlipookoka. Watumishi wa Mungu wenzangu, muwe waaminifu kwa yale mliyojitamkia wakati mlipookoka, maana Mungu atatuuliza. Tunasubiria kuulizwa uaminifu wetu mbele ya kiti cha enzi. Hakuna atakayebaki salama bila kuulizwa. Ndio maana huwa napenda hata nyakati zote ninapohubiri, napenda kukwambia uwe mwaminifu, usimwangalie mwanadamu mwenzako. Mwanadamu amewekwa kama mtumishi, lakini hana mbingu. Halo, nijiseme kuanzia mimi sina mbingu, na kanisa langu nawaambia hivyo, kazaneni, mimi sina mbingu. Mwenye mbingu ni mmoja tu, mfalme wa wafalme aishie milele na milele. Tujipange vizuri, tufanye vizuri, tusimame mpaka kufa. Maana ilipoonekana imeshindikana kufa, imeshindikana kuungua moto, wakasema huyu tumpeleke kule baharini Mediterania, kwenye bahari ya Mediterania, kwenye jiwe lile la barafu ambalo mwandishi wa Biblia anasema kisiwa cha Patmo. Akapelekwa kisiwani Patmo, kwenye mwamba wa jiwe la barafu. Pale hakuna samaki anayeishi kwenye mwamba wa jiwe lile, hakuna ndege anayetua pale, hakuna chochote chenye uhai kilichoruhusiwa kuishi kwenye mwamba wa jiwe lile la barafu, maana lilikuwa linatisha kama nini. Yohana aliposhindikana kufa, serikali ya Efeso wakasema tumpeleke kule kwenye mwamba wa jiwe lile akafie huko na asipate chakula. Halo, wakamchukua Yohana wakampeleka kisiwani Patmo. Kumbe wanataka watimize unabii. Walipomfikisha kisiwani Patmo, wakamtupa pale Patmo, kwenye kisiwa kile. Hakuna chakula, hakuna aliyemhudumia chakula. Mzee wa watu kwenye miaka 95 akapelekwa kule. Alikuwa na umri mrefu. Nafikiri labda mama zangu wale wanaweza wakawa nayo hiyo miaka 95, lakini hiyo miaka sio rahisi kwa wanadamu wa wakati huu, sio rahisi. Labda hawa mabibi zangu wakubwa sana, kama yule anayetembelea fimbo, yaweza. Sikiliza nikwambie, sasa mtu umri ule apelekwe mahali kama hapo, aishi na mwili ulishamaliza nguvu, linawezekana hilo jambo kumaliza hata siku 3. Lakini Yohana akaishi siku ya kwanza, kaishi siku ya pili, kaishi siku ya tatu. Yohana yupo kwenye maombi. Siku ya nne yupo kwenye maombi. Siku ya tano yupo kwenye maombi. Siku ya sita yupo kwenye maombi. Siku ya saba ilipofika, Yohana akachomolewa katika mwili, akaingizwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kusema kanisa la leo, msipende kuishi kwenye mapokeo. Kwenye mapokeo kuna kugombania vyeo. Leo hakuna wokovu. Kwenye mapokeo wachawi wanaingia, mnakaa wote ndani ya kanisa. Kwenye mapokeo mchawi hatetereki, ataingia, atasali, atatoka. Kwenye mapokeo watu wanafitiania, wanakuwa na shari, huyu hawaonani na huyu. Kwenye kiti yawezekana hata leo mama fulani amekaa hapa, mama fulani mwingine akiona amekaa kule, mwenzake ambaye anakwenda kule mwisho anakaa kule tena, nisikaribia anakokaa, au wanasali kanisa moja hapo. Mwingine utamkuta ni mnyimanaji wa vyakula aliyekubuhu. Hata akisikia hodi, alikuwa anapika ugali unakaribia kuiva, anafunika, anatoka nje, karibu mama fulani, hamjambo? Hatujambo. Jamani, akiona anakawia kumuongelesha, anatafuta namna ya kuonyesha kwamba nikapike ugali wangu.
Uamsho unakemea na mambo, uamsho una upinzani, lakini usiogope.
Jina la Yesu. Yesu asifiwe.
Hapo ndiyo basi.
Sitakufa, sitakufa, sitakufa kufala kama mti umepandwa kando ya maji, sitakufa, sitakufa, oh, Sitakufa la kama mti umepandwa kando ya maji. Watumishi, fundisheni hizi nyimbo. Naona hawajui wakati ni nyimbo zao. Acheni makorasi. Makorasi yawe na nafasi, lakini na hizi ziwe na nafasi kubwa. Sisi kwetu tunazo hizi, tuna tenzi za rohoni, tuna zile nyingine wanaita pimbazi za Kiha chenyewe origin. Tunazipiga wote, zikianza kuimbwa kwa Kisuma tunasema matugwimila gete, yaani masikio mpaka yanainuka. Ukiona wamama wakubwa zile ndizo wanazifahamu sasa. Zikianzishwa utamwona bibi Kikombe anaimba mpaka masikio yamesimama. Halo, fundisheni hizo nyimbo. Hii nayo ni hasara. Uzao huu wa watoto wadogo wadogo wajue chanzo cha wokovu wao, sio korasi hizi. Halo kabisa. Nirudi kwenye neno. Neno uaminifu. Neno uaminifu maana yake ni nini? Neno uaminifu maana yake ni kiapo. Mtu alipotubu alijipeleka mwenyewe mbele za Mungu kwamba kuanzia leo nimesurrender, nimeachana na mambo ya dunia. Mungu nisaidie, nitakuwa mwaminifu na sitakuaibisha. Ndiyo maana ya neno uaminifu. Uwe mwaminifu kwa maneno uliyojitamkia. Namba mbili, uwe mwaminifu ndani ya kanisa la Mungu. Hapa unapoishi, uwe mwaminifu ndani ya kanisa la Mungu. Uwe mwaminifu kwa muumini mwenzako. Uwe mwaminifu kwa mke wako. Halo. Kwa nini tunakosa uaminifu? Kwa nini tunakosa uaminifu ndani ya kanisa?
Amen.
Sio bahati mbaya, sio bahati mbaya. Fanya kazi ya Kristo kama nabii wa Bwana. Haleluya! Kesho utamaliza. Nitahubiri injili ya kuwaaga.
Amen.
Sikiliza nikwambie, kabla sijazaliwa mbingu zilinitambua.
Sema. Ndiyo. Amen.
Ardhi hii mbingu zilijua kwamba nitakanyaga hapa na sauti yangu itasikika. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Haleluya! Na ulimwengu wa Mbizi, hakika hii sauti katika anga nitabaki na rindima. Narudi Tabora, anga nitabaki katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijazaliwa mbingu zilitambua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninyi mmetimiza kile ambacho Mungu alikusudia muda mrefu. Kunikaribisheni kwenu, mmetimiza kile ambacho Mungu alikikusudia kabla sijazaliwa. Hivi kuwepo kwangu sio bahati mbaya leo. Kuwepo kwenu sio bahati mbaya ninyi. Hapana, jisikie vizuri, una kibali mbele za Mungu. Jiamini katika jina la Yesu.
Amen.
Jiamini, sio bahati mbaya kuwepo hapa. Naomba mwana Mbizi unayemtambua Kristo, hebu jiamini kwamba na mimi ninahesabika kwa watu watakaomuona Mungu. Uwe mwaminifu, simama katika zamu ya uaminifu. Uaminifu kwa maana nyingine ni kiapo cha kumwona Mungu. Wapo watu ambao walikula kiapo mahali hapa, hata kama ungemwambia afanye dhambi hayuko tayari. Kuliko afanye dhambi, bora umalize. Wamekula kiapo. Uluwela Masia, uluwela ha, uluwela Masia, uluwela ha. Tena watu waliobeba maagano ya Mungu, watu waliobeba kiapo, hawa watu wako.
Nyingi na kuzimu inawatambua na ulimwengu unawajua. Haleluya! Hao sio ndugu zetu tu, maana wana kiapo, wana mihuri. Biblia inasema tumetiwa mihuri ya Roho Mtakatifu hadi siku ya parapanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu neno la Mungu linasema walio wa kwangu ninawajua na wao wananitambua. Sema amen. Sema amen. Ya wenyeji wa mbinguni waishio duniani wanatembea wakijijua kabisa, maana wanasikia huku ndani ndani panalia, hawako tayari kujichanganya na uchafu uchafu wa ovyo ovyo chini ya jua, hawako tayari. Wanasikia kiu ya kuwaita waende Yerusalemu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wapo vijana waliookoka hakika, na hao ndani mwao sauti inalia nyakati zote, hawako tayari kuendana na ulimwengu wa kisasa. Halo, ulimwengu wa sasa una shida. Ulimwengu wa kisasa yani dunia imeoza na wanadamu wamechakachua neno. Wahubiri waliookoka, wahubiri ambao silioni mbinguni, hawako tayari kulichakachua neno, wanalihubiri neno lilivyo, hawalichanganyi kamwe. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mimi sitakwambia twende na wakati wa kisasa. Mhubiri mwingine yuko tayari, watu wakivalia za hapa, wamama wakivalia za hapa matakoni, mchungaji anapata furaha. Wamama wakivaa masuruali, mchungaji anapata furaha, anasema hiyo ndiyo yenyewe. Halo, ipo michungaji mingi itaishia jehanamu.
Halo. Amen.
Kabisa. Vyeo ni vya hapa hapa, Tunakokwenda ni utakatifu peke yake, hakuna cheo huko.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Cheo huko tunakokwenda. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Tunakokwenda ni utakatifu peke yake. Yesu asifiwe wa Tanzania.
Amen.
Yesu asifiwe wa Tanzania.
Amina.
Yesu asifiwe wa Tanzania.
Amen.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Watu wanapokata viuno, mwingine mhubiri anasema kama duniani walicheza miziki, mimi sivijui hata kuvijua. Wa miziki gani kule duniani? Ya nini na sisi tusicheze muziki wa Yesu? Si sawa? Mpaka watu wanabezi wanatafuta na tumaandiko kwa kuweza kupangilia warahisishe. Mimi nakwambia hivi, mtuhu.
Amen.
Ni wapi mlisikia Yesu anakata viuno?
Hapana.
Mpo? Mtu nakata kiuno kinakuwa kirefu kama mkono. Yaani umefanya hivi, kiuno kinanyongwa kama vile hakina mifupa. Yesu hajakata viuno wa Tanzania.
Amen.
Wazee, kama ninawakwaza msiniite tena.
Amen.
Mchungaji, kama ninawakwaza msiniite tena. Kanisa, kama ninawakwaza msiniite tena. Haleluya! Sikilizeni niwaambie, sikilizeni niwaambie, tunaenda Yerusalemu na nataka muone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lazima tuseme ile kweli, lazima tuambie ukweli, maana ndipo ulipo uzima wa milele. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Halo.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Ruben, niko nahubiri, namaliza, narudi Tabora. Sijui nitarudi lini, na sitaki niache deni. Haleluya. Kwa kila ambacho mbingu zinaniruhusu kusema, lazima niseme, hata msiponikaribisha nitahubiri kwingine.
Amen.
Haleluya. Amen. Amen. Amen.
Kubali tuwachonge, mkubali tuwaambie ile kweli. Haleluya! Wanaoshika ile kweli watamwona Mungu. Wanaoshika ile kweli watamwona Mungu wa Israeli. Wanaoshika ile kweli watamwona Mungu wa Israeli. Amen. Waga niliambia kanisa langu mimi sina mbingu, na ni kweli sina mbingu. Mtu akashindwa kuyashika haya na maana gete, yaani nimemaliza, sina deni, atachuana na Mungu wake. Halo, halo, mimi sitamruhusu mwanadamu niliyemhubiri niambie twende na wakati ng'o tuhu kabisa, twende na wakati. Neno linasema kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 8, Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Nani aliyekuambia ubadilike wewe? Halo? Kinyonga ndiye huwaga anabadilika. Akifika na mahali ulipo wewe, anaweza akabadili rangi, anabadili rangi ya nguo zako ili usimwone. Wakristo waende mbinguni, tusibadilike wa Tanzania wa Yesu.
Amen.
Na sisi kwa sababu tunajichanganya, ndiyo maana hata mvua hazinyeshi. Mvua hazitaletwa na wasomi tu, hazitaletwa na watawala wa nchi ng'o.
Amen.
Mvua ni ya Mungu peke yake.
Amina.
Unaweza ukasema haya maneno yahubiri kwa sababu yuko hapa kanisani. Hata kama ningekuwa humo sokoni na soko zima wilaya nzima wamekaa na wakubwa, mvua nasema ni ya Mungu wa mbingu na nchi peke yake.
Amina.
Wanaotakiwa kuleta mvua ni watakatifu, mna haki hiyo, sema amina.
Amen.
Lakini kwa sababu mnajichanganya, tunajichanganya, ole wetu wa Tanzania, tutakuwa wageni wa nani? Halo, njaa itakapotukomesha tutashitukia makoroni yanasema tunawaleteni chakula, lakini lazima mfanye mapenzi yetu. Si sawa?
Amen.
Tunawaleteni msaada ya chakula, lakini lazima mfanye tunayoyataka. Tunarudi kwenye ukoloni ule kabla hatujazaliwa. Wakoloni na mimi sikuwaona, najua na waliowaona wakoloni hapa tunao wachache, tunao mama zangu pale wachache, bibi zangu pale, ninawaona bibi zangu pale. Hao walikumbana na wakoloni, walikutana na wakoloni kipindi cha miaka ile ya zamani. Kwa sababu tunajishindwa kutii na kutekeleza maagizo ya mbingu, tunataka turudishe ukoloni katika Afrika. Tutashindwa kukwepa. Msione kwamba tuna wasomi, tuna marais, wote ni kufyata mikia mbele ya mzungu. Sasa imetokea korona, imetokea wapi? Si imetokea Ulaya, imetukumba wote, haijatukumba wote. Kuna cha msomi, kuna cha waziri mbele ya korona, kuna cha nani yoyote ile mwenye cheo ng'o. Hawa nao wanatokea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wafukuzeni wasituchukulie muda. Uluwela Masia, uluwela ha, uluwela Masia, uluwela ha. Maombi ya jana yamewagusa wana ulimwengu wa mbizi, yamewagusa ulimwengu wa kuzimu. Jana ulileta fujo usiku, na mimi Mungu akaninyima usingizi, ikakutwa niko macho. Nikamwambia mmekuja eh? Sijui kama mchungaji alinisikia jana. Bwana walitembea pale nyumbani kwako, tena walikuwa ni wengi. Hawa wasinichokoze, mbingu zitawapiga. Aliyeniita atawapiga. Nilikuwa macho tu. Tena kabla kamepita, kijana ameniambia kwamba Baba, muda uliopita nimesikia sauti inasema wachawi mmewachokoza, sasa wanakuja. Ananiambia hayo, wao wameshafika muda mrefu. Nikamwambia kijana, tulia, wamefika muda mrefu, wako hapa, nishapata taarifa zao. Wawe wameingia kwenye kale kajumba kidogo, kubandua mabati haliwezekani. Nikamwambia tuko macho, Joni. Joni karibu, sijalala, niko macho, maana hawajui nilivyoitwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakafanya mchezo huo wachawi, wakanizingua mguu wangu. Nilishuka madhabahu natembea namna hii, nilipanda madhabahu ni mzima, nikashuka natembea namna hii, nikasema sijazaliwa hivi ndio, na kama ni hivyo siko tayari, sikubali. Nilichukua kikosi changu cha wanamaombi, niwaambie Watanzania, pamoja na vyeo, mimi ni muombaji kabisa, mimi ni muombaji. Siangalii cheo, siangalii dini, waseme wasiseme, ninamjua aliyeniita wa mbingu na nchi. Asifiwe. Kwa hiyo nang'ang'ana na maombi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kamwambia kijana, amka tuombe. Tuliomba muda mfupi. Kijana kaniambiaje, hawa ni walinzi wetu, wamekuja kutulinda. Tukajilalia usingizi mwanana kama watoto mpaka asubuhi. Tumekuja kuamka asubuhi, nikasema kumbe watu wa mbizi taarifa zimefika. Kumbe maombi ya jana yameutikisa ulimwengu, ardhi imetikiswa na itatikiswa kweli. Na ile timu ya wana maombi ni madhabahu. Kuwepo kwenu si kwamba ni wazuri kuliko watu wengine, hapana. Mbingu ziliwatambua na huu ni wakati wenu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwenyekiti wa wamama, hii ni zamu yako mama yangu, fanya vizuri. Kama kesho hautafanya, simamia zamu yako ya uongozi wa kuwaongoza hawa wanadamu hawa wana mioyo, lakini ng'ang'ana ng'ang'ana mpaka kufa. Haleluya!
Amen.
Mashemasi, simameni, yeni ya ushemasi, fanyeni vizuri. Kama kesho mnakufa, kumbe mnaishi.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ya mbingu ziliwatambua kabla hamjazaliwa.
Asante Yesu kwa baraka zako, kwa mvua yako ya baraka hapa leo Bwana, kwa kutuponya. Oh.